Kuna maswali kichwani ambayo yananisumbua jamani.
Mhm.
Ushaiona mtu anaishi maisha fulani unajiuliza kwani mimi nilikosea wapi?
Mhm.
Na haya maswali yanaulizwa na watu wazima wakiangalia vijana wa siku hizi, vijana wa miaka 22 pale mpaka 27.
Mhm. Mhm.
Kijana wa miaka 30 pale anakaa proper.
Mm.
So jamaa fulani alikuwa ananielezea, anasema ya kwamba yeye kuna wasiwasi na kijana wake.
Mhm. Mm.
Anasema all of a sudden kijana wake ameanza kumadvise masuala yote ya hela.
Mhm. Mm.
Sema kijana wake wa miaka 22 anatembea na Mercedes Benz ya milioni 3.5.
Miaka 22.
22 anatembea na Mercedes Benz ya 3.5.
Okay.
Na nikakuja nikaangalia, kumekuwa na trend ya vijana pale kwa mitandao wana show off maisha yao ya starehe, maisha yao ya burudani. Kajiuliza maswali jamani, tunakosea wapi?
Mm.
Hawa wa vijana wa siku hizi mnatoa pesa wapi?
Ndugu, yani hapo ndio mahali ambapo pia mimi huwa ni swali najiulizaga sana.
Ndio.
Mm.
Cause unashangaa as in they make a lot of money, live large, na they are very young, these young people.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata labda unaishi nao kwenye plot moja, labda wengine kuna mtu hata uelewi anafanya nini, lakini ana magari,
Mhm.
Ndio.
Mm.
anakula vizuri, anaenda sehemu, ukiangalia mitandao, sehemu za hadhi sana.
Mm.
Yeah.
Mhm.
These people, kama unajua leo, hemu tuongeeni, let's talk, tubonge juu una idea huwa wanafanyaje?
Tubonge.
See, we are working hard.
Hapana.
Tunafanya bidii hapa nje.
Kwa sababu yani nikipiga hesabu
Hiyo ikai.
Yeah.
watu ambao wana ai.
Mili.
We are
Hi, good morning.
good morning.
Good morning mami.
Mko aje?
Si tuko salama, sijui pande zako uko wapi?
Kayole tuko poa.
Kayole.
Naam.
Kayole, mko nao mavijana ambao wanaendesha magari kubwa kubwa na wanakula vizuri?
Wapo sasa saa hii hatuwezi, hakuna haja kuteseka na kuna wababa wako na doo. Mbona tuteseke?
Eh?
Okay, wani mbinu ni hiyo moja ya
Okay.
Tunawapea vijana wanatupea doo. Kwani tutafanyaje na hakuna kazi?
Sante Mili.
tuko mbele pamoja.
Yeah, don't work hard.
Work smart.
Work smart,
Work smart.
Done.
use whatever you have.
Yes.
Okay.
Good morning.
Good morning.
Dan Boy hapo kutoka Nakuru.
Danny Boy kutoka Nakuru. Kuna huyu best yako ambaye ana plan ya kununua Audi.
Wako, lakini sasa hadi mi nashindwa wanatoa wapi pesa, lakini sana sana ananiambia wamama wanapewa sifa.
Kina mama wapewe sifa.
Kina mama wapewe sifa, wanatuweka hii town.
Mishangazi.
Bwana Chunguli.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Walaikum salam.
Kwa ndugu zangu Waislamu, saum makbul na Ramadhani karimu.
Amin.
Nikiongea hivi sauti nzito kutoka Diani. Haya mambo yako Diani, Sugar Boy jamaa golini. Ni nini yenye tunaongea sisi mambo naenda. Vijana wanapita hapa kona bichi, gari kijana inabidi muondoke, gari imenyamaza V8, kijana mdogo miaka 17 anapeleka V8. Kwani mimi nilikosa wapi Mungu?
Hey, Chunguli hasira ni ya nini?
Nilikosa wapi Mungu?
Chunguli hasira ni ya nini bwana?
Nilikosa wapi Mungu mimi?
Shughuli yako na machungu.
Angalia kwa makasiriko.
Lakini sio makasiriko, lakini unajua unashangaa.
Una reflect, unajiuliza where did I go wrong?
Alafu hata kuna wengine labda ni marika zangu, huyu jamaa shuleni hakuwa anashika, hana kipaji chochote, hakuwa anajui kuimba, hajui kuigiza, hajui hilo.
Ndio. Yeye yupo tu.
Lakini sasa hivi ukipatana na yeye hata kumsongelea humwezi.
Ndio.
Ananukia vizuri, analindwa, amevaa masuti ya bei. Hey, mnaendaje mwino?
Ndugu zangu.
Ngoja, ngoja, let me ask you something.
Yeah.
Bwize, kufikia saa hii hela unayo.
Yeah.
Umekuwa katika industry kwa muda mrefu, yani hela ipo. Lakini unakutana na kijana wa miaka 22 ambao umemwacha, yeye akienda pale kwa parking lot anaweka G-Wagon pale. Wewe kwa maoni yako unasikia vipi?
Okay, mimi sina wivu wowote wala ni mafanikio yale.
Mm.
Mimi kitu ambacho huwa kinabaki kama tu venye Chunguli alivyosema, najiuliza mimi mwenye maswali.
Ndio.
What are these people doing?
Doing.
Ndugu zangu, the goal is to make it.
How?
The goal is to make it. The how is not a question.
Cause yani the pressure kwa hii mitandao ni nyingi sasa
Yeah.
Very true.
hivi. And these guys ausikii amefanya biashara fulani, amefanyaje,
Hana kampuni.
Mm.
lakini wanakutia pressure. Ako na magari, anaishi lifestyle nyingine very lavish.
Mm. Mm.
Ai, labda nigeuze hili swali kwa yule mzazi ambaye anasikia asubuhi ya leo. Uje upate kijana wako Amekuja nyumbani amekupakia BMW. Na labda ako kampo. Utamuuliza maswali ama utasema ni maswala ya God?
Ni God, ni God.
Kipkorir.
Ni God.
Yes, Sugar Boy.
Good morning.
Good morning to you.
Kipkorir, uko na rafiki yako hapo ama unajua mtu ambaye anaishi maisha na ujua anatoa pesa wapi?
Niko nao marafiki. Na ningependa kusema hivi.
Ndio.
Sisi kama vijana tunaweza inuana. Lakini where the problem comes,
Ndio.
if you tell somebody where you get your bread from, they will destroy the bakery and even kill the baker.
Uwe.
Sasa ukipata jiwagani yako,
Ndio.
heri waonyeshe uwabebe. Lakini ukiwaambia kwenye umetoa, it will be an issue.
Yeah, very true.
So we pata, waonyeshe, wabebe, lakini usiwaonyeshe the bakery, they will spoil that bakery. Just show them the bread.
Yeah, they will even kill the baker.
They will kill even the baker.
Radio Maisha tuko mbele pamoja.
Nimeipenda sana.
Pamoja.
I think I love his philosophy.
Anasema the baker will be killed and the bakery will be destroyed.
Kwa hivyo waonyeshe tu mkate peke yake kwamba ndio huu mkate mtamu.
Ndio. Zaidi hapo sitaki jua.
Kiambua mtoe huyo Sugar Boy, mtoe huyo main man Rio, nasema pote apote, kwani kuna nini?
Good morning Sugar Boy. Anasema jamani, ndugu yangu anaitwa Equalizer, ako maeneo ya Kimbo hapa Ruiru kama sijakosei.
Ndio. Okay.
Anasema siri pia ni ring light na laptop.
But this zuri niliona ring light kwa nyumba yako.
Ah, we.
But tuache hiyo.
Unajaribu kusema nini? Kwani inafanya hizo ni za blue movie.
Anyway, what is some stories?
In the newsroom.
Must die.
We.